Breaking news iliyokwisha kupitwa na muda wake. Mnamo tarehe 17 majira ya usiku alfajiri na mapema kuelekea siku ya tarehe 18 ilitokea tukio la kutisha mkoani Arusha pale ambapo mpendwa mmoja anaitwa Baraka alipoamua kumuua mke wa Richard Layuni, yani Teddy Maria. Kisa ni nini cha kumuua mke wake? Kisa ni kwamba baada ya kumwambia ana mimba yake na akagasirika sana, hakuhitaji mke huyo aweze kutoa mimba hiyo. Alipomwambia kwamba ninakwenda kuitoa, ndipo alipochukua jukumu la kuweza kumuua kikatili kwa kumchinja na kuweza hatimaye kumtupa pembeni ya nyumba ya jirani wa Richard Maria, Richard Layuni. Sasa cha kusikitisha zaidi, Bwana Baraka ni mpangaji wa Bwana Richard Layuni waliokuwa wakiishi kwa kutegemeana kama ndugu na rafiki au mtu na kaka yake. Kwa nini alichukua hatua ya kumuua? Ni baada ya kuona kwamba amemwambia yeye ni mke wa mtu, hivyo hawezi kukaa na mimba hiyo na ni lazima akaitoe. Ndipo alipotafuta genge la watu waliofanikisha tukio hilo. Lakini hicho sicho ambacho tunaenda kukiangalia leo. Wapendwa, mnapokwenda kuoa hakikisheni mmemaliza mahali zote. Jambo hili limeweza kuzua mtafaruku, kwani ndugu wa marehemu Teddy Maria waligoma kata kata mwili wa mpendwa wao kuweza kuzikwa. Unajua kwa nini? Walisema kwamba hawamtambui Richard Layuni, kwani hakuweza kumalizia mahali ambayo alikuwa ameibakiza. Hivyo mwili huo ikasemekanika inatakiwa uweze kung'ang'aniwa mpaka Bwana Richard Layuni atakapotekeleza agizo la kumalizia mahali. Bwana Layuni au Richard anasema ni kweli alifaulu kupata kiasi cha shilingi 300,000 ambacho moja kwa moja aliweza kupunguza mahali, na ndipo sasa michakato ya kuzika mwili wa marehemu ilipoanza mara moja. Tunajifunza nini? Tutulie katika ndoa zetu, tuache kwenda nje kwenye michepuko. Mtengeneze mke wako ili afanane na mchapuko. Na nyinyi wanawake na nyinyi wanaume, hakikisheni kwamba mnafanya kila mbinu ili mwisho wa siku muweze kuishi vyema na wake zenu. Marufuku kusema kwamba hamwezi kutoshelezana. Ukitoka nje unatafuta matatizo kama haya. Sasa Bwana Baraka pamoja na wenzake wanatafutwa, kwani Bwana Baraka tayari ameuswekwa rupango, na hata huyu Bwana Layuni anatakiwa kulisaidia jeshi la polisi ili kuona kwamba ugomvi ni nini na kwa nini mwanamke huyu atoke nje ya ndoa. Tuzidi kujiuliza, japo alishafariki, tuchukue hatua. Ni marufuku kutoka nje ya ndoa na kupata mimba.